Kwa hiyo hayo mambo kwa utangulizi huo, hayo ndio yaliyonifanya kwamba naingia Dar es Salaam. Sijafanya mkutano wowote, kikao chochote zaidi ya waheshimiwa wanaokuja na kwa maana ya Zilazaro mimi nawasindikiza, lakini kuanza kazi ni leo na wazee wa Dar es Salaam. Wazee wangu, naomba mnipokee na niseme huu ni mwanzo, nitawatumia sana na tutaitana mara kwa mara. Mkoa huu ni mkoa mkubwa, ni mkoa mkubwa wenye idadi kubwa ya watu. Tuko sasa zaidi ya milioni 4.3, lakini kwa sensa inatarajiwa tufike milioni 7 na kuendelea huko. Ni mkoa ambao una shughuli nyingi, ni mkoa wenye matukio mengi, lakini ni mkoa ambao unategemewa katika kuchangia pato la taifa. Bandari ipo Dar es Salaam, watu wengi wapo Dar es Salaam, wafanya biashara wapo Dar es Salaam, wafanya kazi wapo Dar es Salaam, ni watu wa kila aina. Mkoa huu unachangia pato la taifa kimkoa shilingi sasa bilioni 23. Kwa hiyo ni mkoa mkubwa, ni mkoa muhimu sana, ni mkoa ambao unatakiwa taswira yake ikiharibika ni nchi kwa kiasi kikubwa. Mkoa huu watu wakikaa kwa usalama inatoa picha kubwa sana ya usalama. Watu wakifanya shughuli zao vizuri za biashara inatoa picha nzuri sana kitaifa. Kwa hiyo lengo langu ni kuona kwamba nashirikiana nanyi, munipokee, munipe baraka, munishauri. Kuna wengine wanaamini, unaweza kusema Makalla eti leo anakutana na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili gani? Wazee ni dawa, nimeeleza maana ya wazee. Juzi nilimsindikiza waziri pale Kariakoo. Soko la Kariakoo limepoteza asili yake. Karoti, mboga mboga sasa haziingii. Tusipochukua hatua, kwa hiyo Kariakoo itabaki kama ilivyo, hakuna vitu tulivyo vizoea. Nyie ndio wenye Dar es Salaam yenu. Mtaniambia fanya hiki, mji wetu upendeze, fanya hiki. Kwa hiyo nawategemea.